Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu ndugu zangu wote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Karibu sana katika kanisa takatifu la Mungu lililoko Mbinga mjini, Ruvuma, Tanzania. Na huu ni mwendelezo wa ushuhuda wa kweli kabisa wa katekista aliyeokoka. Karibu sana. Lakini kabla hujaanza kusikiliza, ni vizuri ukarudi kwenye maandiko usome kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba watu hawa wa Tesalonike, watu hawa wa Beroya walikuwa waungwana sana kuliko wa Tesalonike. Kwa nini walikuwa waungwana? Biblia inawasifu kwamba walikuwa wanachunguza maandiko kila siku waone kama wanayoambiwa ndiyo yalivyo au ndivyo yalivyo. Na wewe ndugu, ni vizuri ukarudi kwenye maandiko ukaangalia ninayokuambia, je, ndivyo yalivyo? Jambo la pili linalowafanya watu wengi sana waende jehanamu ya moto au wasimuone Mungu. Jambo la pili ambalo mimi katekista nilikuwa nalifundisha ama nimefundishwa ndani ya kanisa Katoliki ni ubatizo wa watoto wachanga. Jambo la pili, ubatizo wa watoto wachanga ni batili kimaandiko. Ehe, na mtumishi unasemaje habari hiyo? Nisikilize vizuri. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ukaingia katika ufalme wa mbinguni. Nisikilize vizuri, nitaongelea ubatizo, kuzaliwa kwa maji, kuzaliwa kwa Roho nitaongelea wakati mwingine Mungu akinipa neema. Tunaposema kuzaliwa kwa maji, maji kazi yake ni kutakasa, yani kuosha, kufanya kitu kinakuwa kisafi. Sasa maji hapa yametumika katika nini? Maji hapa yametumika kwa kuwakilisha neno. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 13 kuanzia mstari wa 7 utaona pale Yesu Kristo alikuwa anawatawaza wanafunzi wake miguu. Petro akagoma. Yesu akamwambia usipokubali hivi sasa hautakuwa na ushirika nami. Petro akasema basi Bwana, si tu miguu yangu na kichwa changu na tumbo langu na nini. Akamwambia hapana, aliyekwisha kuoga hana haja ila ni kutawazwa tu. Umenielewa? Akasema na nyinyi mmekwisha kuwa safi, lakini si nyote. Umeona, kilichowasafisha ni neno ambalo Yesu alikuwa anawafundisha. Kwa alirejelea maji, lakini akimaanisha neno ndilo limewatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 3, Biblia inasema ninyi mmekwisha kuwa safi katika lile neno nililowaambia. Aha, kinachowasafisha watu ili mtu aweze kubatizwa, kinachomsafisha ni neno la Kristo. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 5, sorry, mstari wa 26, Biblia inasema apate kulisafisha kwa neno, apate kulisafisha kwa maji katika neno. Aha, kumbe analisafisha pia kanisa kwa maji kupitia neno la Kristo. Kwa hiyo tunasafishwa sisi kwa maji kupitia neno la Kristo. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 18 pia anaongelea hayo kwamba aliyetuzaa kwa neno, kwa Yesu Kristo alituzaa. Kwa hiyo mimi hapa nimezaliwa kwa neno. Aha, na nimetakaswa kwa maji kupitia neno. Neno limenitakasa, limeniosha. Na unaona Biblia inasema kwamba watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Ni sawa na kusema waoshe kwa neno, maana neno lako ndiyo kweli. Bwana asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Marko, nisikilize, Marko 16. Marko 16, usiishie tu chuki, anaponda dini yetu, sina nini, hatupendi. Hapana, mimi nitaponda dini ya Katoliki, ninaweza? Mimi sipondi dini. Ninachokiongelea ni uovu ambao shetani anawadanganya watu wengi sana waishie kwenda jehanamu ya moto. Haleluya. Kitabu cha Marko 16, ukianzia mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Unanielewa sasa? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Unaamini kutoka wapi? Kinachoanza ni imani. Imani inajengeka kutoka wapi? Ni kupitia neno ambalo linakutakasa na kukusafisha. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi, nisikilize, Warumi 10, Warumi 10, nisikilize vizuri, Warumi 10 na ule mstari wa 17, maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kinachomfanya mtu aamini mpaka abatizwe ni kule kusikia. Lakini si tu kusikia, ziko imani nyingi, Buddha, Judaism, Hinduism, ziko imani nyingi.
Unapozisikiliza zile imani zinakujenga pia mtazamo fulani wa kuamini. Lakini ninachokiongelea ni imani katika Kristo Yesu. Inapoingia ndani yako inakufanya unamwamini Kristo. Unapomwamini Kristo unasema maji ni haya hapa, nani anaweza kunizuia nisibatizwe? Kwa nini? Kinachoanza ni imani, na imani inajengeka kupitia kusikia neno la Kristo. Mtoto mdogo hawezi kusikia, na hata kama atasikia basi hawezi kuelewa, na hata kama ataelewa hawezi kuamini, kwa sababu bado ni mdogo, hajui, hajajua mema na mabaya. Na ndio maana mwanzilishi wa imani yetu Yesu Kristo, wakati anamwendea Yohana kubatizwa, Yohana aligoma. Yesu akamwambia kubali, hivi sasa imetulazimu kutimiza haki yote. Na Yesu alibatizwa, ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu, alibatizwa akiwa ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu alituonesha kwamba mtu lazima kwanza aamini. Na Yesu ndo anayetuambia hapa, aaminie na kubatizwa. Unatakiwa kuanza kuamini. So ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 37, Biblia inasema wakati Petro anahubiri Injili, watu wale walichomwa moyo, wakamwambia tutendeje ndugu zetu? Akawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la nini? La dhambi. Kwa kinachoanza ni toba. Ukishafanya toba, kinachoanza ni kusikiliza neno. Ukishasikiliza neno linakuchoma, linakuhukumu, unaanza toba, majuto. Unamwamini yule ambaye unahubiriwa habari zake. Ukishamwamini afu unabatizwa kwa jina la huyo mtu ambaye umemwamini wewe kupitia neno lake. Bwana apewe sifa. Na ndivyo ilivyo. Kwa mtoto mdogo hawezi kusikiliza. Na ndio maana unashangaa ndani ya kanisa Katoliki na makanisa mengine wanaobatiza ubatizo wa staili hiyo au ubatizo mwingine, ubatizo wa visima, ubatizo wa watoto wachanga, ubatizo wa bendera. Ziko batizo nyingi, lakini mimi naongelea yale niliyokuwa nayaona ndani ya kanisa Katoliki nikiwa katekista, kwa sababu nimeshiriki mimi kwa kuandikisha watoto wabatizwe, watoto wadogo na watoto wangu wakiwemo. Na ndio maana ninashuhudia haya niliyoyaona. Kimaandiko hayapo na hakuna sehemu yoyote inayoonyesha kwamba mtoto mdogo anapaswa abatizwe. Haipo hiyo sehemu. Mimi kwenye Biblia sijaiona, na kama ipo comment chini hapo unionyeshe mstari, nami nitauangalia kwa makini sana nijue kama kweli hiyo unayosema ndivyo ilivyo. Bwana apewe sifa. Umenielewa sasa? Kwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa neno linakutakasa, likishakutakasa ndipo unaamini unaenda kubatizwa. Na ubatizo sasa unaenda unazamishwa kwa maji mengi, sio maji machache. Na ndio maana utaangalia kwa habari ya towashi wa Kushi. Utasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa 36. Yule towashi ukianzia nyuma huku, Biblia inasema kwamba alikuwa anasoma kitabu cha Isaya sura ya 53. Haelewi yule mtu aliyekuwa anaongelewa na Isaya ni nani. Mungu akaona nia na kusudi. Na hata wewe ukianza kusoma andiko, Mungu ataona nia na kusudi, atakufunulia haya tunayosema na utaelewa, utaacha ubishi kama watu wengine wanavyobishi maandiko matakatifu. Biblia inasema Mungu akamchukua Filipo katika roho akampeleka. Alivyompeleka akaanza kumwelekeza habari ya ile sura anayosoma ya Isaya kwamba inamhusu nani? Inamhusu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alipokuwa anafundishwa akaamini. Alipoamini, Biblia inasema towashi akaona maji akasema, maji ni haya, ni nani anizuiaye nisibatizwe? Ni nani anizuiaye nisibatizwe? Napenda sana ule mstari. Ngoja nikusomee. Nani anizuiaye nisibatizwe? Matendo ya Mitume 8 mstari wa 36. Napenda sana huo mstari. Mstari wa 30 na Matendo ya Mitume, Bwana apewe sifa, sura ya 8 na ule mstari wa 36. Sikiza anachokisema. Biblia inasema wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Kwa nini? Aliamini kwanza, afa akasema nini kinanizuia nisibatizwe? Sikiliza mstari unaofuata. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Hakuishia kuamini Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu baada ya kufundishwa. Umenielewa hapa sasa? Baada ya kufundishwa ndipo kaamini, naamini Yesu Kristo ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Sasa unapoendelea kubishi, katoto kadogo katafundishwa, mtoto mchanga atafundishwa na kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Hawezi akafundishwa. Hawezi akafundishwa na kuamini, kwa sababu imani inajengeka kwa njia ya kusikiliza. Chochote unachokisikiliza kinajenga imani yako, na ndio maana imejengwa kwenye imani ya dini, kwa sababu umesikiliza sana dini. Wanaosikiza sana neno wanajengwa kwa imani ya neno na wanatakaswa kwa neno, wanakuwa weupe, wanakuwa safi na wanakubali kubatizwa. Bwana apewe sifa. Kwa akabatizwa kwa maji mengi. Na ndio maana utaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19, wakati Paulo anapita akakutana na watu wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana, lakini hawajajazwa nguvu, hawajajazwa Roho. Akawaambia, mlibatizwa ubatizo gani? Akasema ubatizo wa Yohana. Akasema Yohana alihubiri, aliubatiza ubatizo wa toba, akiwafundisha watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake.
Umenielewa? Akawafundisha wabatizwe kwa jina la Yesu, ndipo akapokea nguvu. Na ndio maana unajua kwa nini tangu umebatizwa hata dhambi hujashinda, dhambi zinaendelea kukutesa, kwa sababu umebatizwa ubatizo ambao sio sahihi. Kwa sababu ubatizo sahihi, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, ubatizo sahihi, Warumi sura ya 6, nisikize, Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 4, na ule mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa mtu yeyote aliyebatizwa ubatizo sahihi, alikufa pamoja na Kristo kwa njia ya mauti yake, na alipoinuliwa kutoka kwenye yale maji, basi alifufuka pamoja na Kristo kwa njia ya uzima. Kama vile Kristo ambavyo hafi tena, ndivyo naye huyo mtu hatendi dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu ana Roho wa Mungu anayepiga kelele ndani yake. Biblia inasema ya kwamba katika Petro wa kwanza 2:24, yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukawa wafu kwa mambo ya dhambi, tukawa hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake Biblia inasema mliponywa. Unapobatizwa unakuwa mfu kwa mambo ya dhambi na unakuwa hai kwa mambo ya haki. Bwana apewe sifa. Unakuwa hai kwa mambo ya nini? Ya haki. Na ndio maana utaendelea kuishi maisha matakatifu na watu wengine watakushangaa. Kwa nini watu wengine watakushangaa? Wataona ni kama wewe ni mtu wa tofauti kwao. Hata ukisoma Wakolosai 2:12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Umenielewa? Mkazikwa pamoja, Wakolosai 2:12, mkazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Sasa mtoto mdogo hawezi kuzikwa pamoja naye kwa sababu hajaziamini zile nguvu za Mungu aliyemfufua Yesu Kristo, kwa sababu lazima uamini kwanza. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lazima uamini kwanza. Ukishaamini unazikwa tena katika maji, maji ya asili, sio maji ya kutengenezwa, sio maji ya kikombe. Unazamishwa. Hii ni ishara ya kumkiri Yesu hadharani, watu wote wajue. Baada ya kutakaswa katika neno, ndipo unapoenda kuzamishwa kwenye maji. Bwana apewe sifa. Unanielewa ndugu? Haya ndo tunayoyasema, lakini mwenye masikio anasikia. Ambaye alikusudiwa kuelewa anaelewa, aliyekusudiwa uzima wa milele anaelewa na kuamini na kufuata na kusema mtumishi, unachokiongea ni sawa. Lakini yule ambaye kukusudiwa ataanza kupinga na kutukana. Sio kosa ukitukana kwa sababu una kinywa. Tenda uonayo vyema yanafaa. Tendo unayoona yanafaa moyoni mwako. Lakini mimi nimenawa. Nilikuwa nikifundisha watu hivyo kwamba kuna ubatizo wa watoto wachanga, lakini hakuna ubatizo wa watoto wachanga, kuna ubatizo wa watu wazima wanaoamini na kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hao ndio wanaokubali kwenda kuzamishwa kwenye maji kama ishara ya kufa na kufufuka pamoja na Kristo, na hao ndio wanaoshinda dhambi na kutawala maisha haya dunia hii, katika dunia hii iliyo mbovu, iliyochoka, inayowayawaya kama mlevi. Pasipo kukubali kulifuata neno la Mungu kama lilivyo, huwezi ukashinda dhambi, huwezi ukatawala dhambi, utaendelea kukanyagwa na dhambi, utaendelea kukanyagwa na uzinzi, utaendelea kukanyagwa na ulevi, kwa sababu umefuata dini, haujalifuata neno la Mungu. Najua kuna vioja hapa, maji ni maji tu, haina haja, hakuna wingi wa maji. Tumia Kiswahili chako unachoweza, tumia elimu yako uliyo nayo, maana Biblia inasema Yesu akamshukuru Mungu akasema, nakushukuru Baba Muumba wa mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya uliwaficha watu wenye hekima, wenye akili, ukawafunulia watoto wachanga, kwa maana ndivyo ilivyokupendeza. Nami nambariki sana Mungu kwa sababu mambo haya amewafunulia watoto wachanga na watu wenye hekima na akili na uwezo wa kufikiri wa kidunia hii. Haya mambo yamefichwa kwao. Mungu wa mbinguni akubariki unaposikiliza ushuhuda huu ambao nilikuwa nikifanya na nikiwaambia watu kweli ya Mungu kwamba hapo nilikuwa ninakosa, lakini sasa nimegeuka. Na wale waliokuwa wakinisikiliza wanaweza akageuka. Hata wewe ambaye bado unasali ndani ya kanisa hili, hebu tafuta ubatizo wa kweli ili uweze kubatizwa ubatizo sahihi, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nasema asante kwa kunisikiliza. Endelea kufuatilia chaneli hii ili uweze kusikiliza pia kipengele cha tatu ambacho kinawafanya watu wengi sana waende jehanamu ya moto kwa kujua ama kwa kutokujua. Asante sana na karibu.